Yes, Doro fans, this is Senior David. Mi niko great, niko chonjo. Nimekuja hapa kwa sababu nilikuwa nataka niwapee brief ya Mr. Doro vyenye anaendelea na kulingana na vile aliweza kurogwa hapa, although mambo mmejikuwa mkijionea venye imekuwa. Sasa kuna pastor ameniambia atakuja kumwangalia na mimi nikasema ni sawa. Kama amekuja kumwangalia there is no problem. Wacha apige simu kwa sababu alikuwa ameniambia akifika karibu, alikuwa ameniambia akikaribia kufika atanipigia. And I think since aniambia kwa hapa stage na hope anaweza kuwa fit. Although Doro venye aliweza kuanguka hapa hajajisikia vizuri, hajakuwa yani ile sawa, but we are hoping for the best na tuna hope kila kitu itakuwa sawa. So my great fans, my great fans, my great fans, as you can see, lazima tung'ang'ane because that is our aim. Tuone venye itakuwa. Huyo ni setani na setani ameshindwa katika jina la Yesu. Yes, sijui ama nitampiga kwa sababu alikuwa amepiga na hii simu ya Doro. Na nikiangalia simu ya Doro saa hii hawezi weza acha tuone kama atapiga. Although acha nichukue simu yangu nione kama kuna vile naweza itumia kumpigia. Hii my guys, hii maneno imekuwa ngumu, lakini saa hii tuna hope for the best, kwa sababu hata nikiangalia mambo kuna vile mambo inaelekea kutuonyesha kuna mwangaza. Yes. Tukigojea guys, remember tumebakisha punch tufikishe 200K na we are hoping for the best, for the best, for the best, na kila kitu itakuwa sawa sawa sawa, si ndio? Yes, my great fans, yes, my great fans, lazima tung'ang'ane in Jesus name. Oh, I think hata ni kama amepiga. Yes. Yes, Pastor.
Yes.
Habari yako?
Nzuri kabisa.
Okay, umefika?
Nimefika, niko hapo kwa mlango.
Oh, uko kwa gate?
Na inaona soja hapo kwa mlango.
Oh, kuna soja yako hapo?
Oi.
Oh, siongee na yeye umwambie ni mimi nimesema ingie. Asikuzuie kuingia.
Sawa sawa.
Okay, thank you.
Asante.
Okay, sawa sawa. So my great fans, I think Apostle Joshua, naona amesifiwa Apostle Joshua ya kwamba ashafika and that's great. Lazima kila kitu ikuwe best na lazima kila kitu iweze. Yes, acha afike tuone venye itakuwa. Watu wa Doro, naomba msubscribe kwa hii channel ifike 10K subscribers na kila kitu itakuwa best, eh? Tuone venye itakuwa. Yes, my guys, my guys, my guys, my guys. Eh? Oh, hata maybe ndiye huyo. Acha ni sikia anasemaje. Yes.
Yes.
Good morning.
Morning too.
Yes, Pastor.
Yeah.
Umekuwaje?
Nimekuwa salama kabisa.
Thank you for coming.
Yeah.
Unaweza ingia? Karibu, karibu sana.
Wacha nitoe viatu.
Aha.
Yeah, ndio niweze kuingia.
That's good.
Yeah.
Yeah, unaweza ingia.
Yeah.
Yeah, asante sana. Acha nikuweke mic kwanza hapa, tukikuja lazima tukuweke kitu ya kukufanya usikike.
Oh, okay.
Yes, ukoaje?
Niko salama kabisa.
Hata mimi niko poa.
Aha.
Thank you for coming.
Nami nimeshukuru pia kwa kufika.
Yeah, you can have a seat.
Asante sana.
Yes.
Yeah.
Yeah, hata ni hii simu ya Doro nimeona ulikuwa unatumia hii.
Nimeipika mara mingi sana.
Umekuwa ukiipiga, nimekuwa nikiona.
Kutoka kesho yake.
Aha.
Wakati alikuwa kwangu ndio alikuja kwangu. Nikaweza kumwombea wokovu.
Yes.
Nimekuwa nikiipika kila wakati, kila dakika. Na ichukuliwi.
That's good.
Sasa ndio siku moja ukachukua kuongea na mimi. Na ukaweza kunielezea 1 2 3.
Yes.
Na mimi nikasema kama mchungaji, ukizaa mtoto ustahili kumwacha hivyo. Unajua ni mtoto mchanga. Lazima umfuatilie uone hiyo kondoo ni nini ilienda.
Ni shida iko wapi?
Ndio shida iko wapi?
Yes.
Sasa si nakuomba tu uweze kunielezea kulienda namna gani? Sababu sielewi hata mimi vile kulienda.
Wacha nikwambie mkubwa, Pastor.
Yes.
Mimi nimekuwa hata nikisumbuliwa na mambo mingi sana. Hata naweza taka hata unipee your number.
Aha.
Kwa sababu hapa kwa studio yangu inakuanga mambo mingi sana. Can you give me your number first?
Nitakupatia namba yangu.
Just nikikuhitaji na kupata. Niandikie your number.
Ni sawa, asante. Wacha nikuandikie namba yangu. Yeah.
Ile namba naweza kupata nayo kwa sababu hata kuna safari naweza taka hata pia unisaidie.
Safari aina gani?
Ni safari ya waganga. Wamekuwa kwa hii studio yangu.
Aha.
Kwa hii studio tuko.
Yes, hii hata naweza taka hata uiombee kidogo tu mambo ikuwe sawa.
Hata tunaweza omba saa hii ukitaka.
Tunaweza omba.
Kwa sababu Joshua.
Unaitwa Apostle? Apostle Apostle Joshua.
Apostle Joshua.
Yes. Sasa acha nikuelezee shida penye ilitokea. Doro alikuwa amekuja kuambia mafans wangu kwa sababu Doro ni mtoto, ni mtu tumejuana naye kutoka kitambo.
Kutoka kitambo.
Na ni mtu amekuwa pia akipitia mambo magumu na pia ni mtu ambaye hakuwa mzuri. Lakini saa hii anakuja akikuwa mzuri. Si unasikianga experience is the best teacher.
Yeah.
So anakuja tu akikuwa mzuri. So vile nilisikia ameokoka nikataka akuja update mafans. Wale walikuwa wanamchukia waone huyu mtu saa hii ni mtu mzuri. Kwa sababu ameamua kurudia nani? Kurudia Mungu.
Kurudia Mungu.
Kwa ile harakati kuna mganga ameficha DCI Mark.
Oh.
Sasa nilikuwa nimemfungia kwa hii studio. Na hata nimemfungia hapa kwa hii studio.
Hii studio yako.
Sasa venye Doro alikuja, ikakuwa like yule mganga kuna pesa anataka zilikuwa zinaendelea na ni kama mambo ilikuwa ni ka story kamrefu. Sasa vile Doro alikuja hapa, walikuwa wanajuana na huyu mganga.
Na huyu mganga sasa.
Yes. So vile wanajuana na huyu mganga, kitu ili happen ni nini? Wakakosana.
Oh, wakakosana kwa studio.
So wakati mganga alikuja hapa sasa ndio waongee na Doro, tujaribu kusuluhisha ile kesi ya DCI Mark. Kitu iliendelea ni nini? Kitu ambayo ilifuata, huyu alisema atamroga. Acha nikuonyeshe video.
Huyo mganga alisema atamlonga.
Akamroga.
Na huyu mganga ni rafiki wa Doro ama nini? Alinielezea mambo mengi sana, aliniambia kuna watu walimuingiza kwa mganga.
Mambo kama hiyo.
Akanielezea penye alipelekwa seli, sijui mambo mengi sana.
I think alikuwa rafiki yake wakati alikuwa mtu mbaya, lakini saa hii juu ameokoka, amemjua Mungu. That is our great.
Yeah.
Tulisema
Sasa Doro ndiye huyu alikuwa amekuja kunitembelea hapa. Sasa ika happen. Acha nikuonyeshe tu. Si unaona venye kulienda.
Ni
Huyu mganga unamuona?
Oh, huyu ni mganga sasa.
Yeah, mganga Doro, wakati mganga alianza kukaani kama anamtishia, Doro ni kama alimuguza hivyo na mguu. Mganga akakasirika.
Oh, na mguu yake.
Nataka uone.
Inaona. Inaona. Na unajua ni mteule kama
Sasa mimi nilikuwa najaribu kumtoa nje aache mchezo. Unaona Doro venye alirusha hiyo teke hivyo. Si unaona? Unaona akivaa viatu waende.
Ninaona akivaa viatu.
Sasa hata hapo alikuwa na nguvu. Nguvu ilikuja kumuishia wakati alisema ni kuenda. Hapo ndio alianguka. Na hata pia nimemweka kwa nyumba ingine iko pale. At least tuone venye itakuwa. Ni Mungu tu umefika asubuhi na mapema.
Amen.
Ndio at least umsaidie.
Lakini mtaona nguvu za Mungu. Na hata wewe ukiona ukishika mganga hivyo na uko salama, uko na Mungu, unaamini Mungu.
Yes.
Uko na nguvu za Mungu ziko ndani yako. Juu unaona, si unaona huyu ni mtu wa kutisha sana.
Ni mtu hata anatisha sana.
Ni mtu anatisha zaidi.
Unaona? Sasa huyu ni Doro. Amechukua kofia. Ni kuenda anaenda. Nataka uone.
Sasa baada ya kupigana na mganga, juu hii naona kama ni vita alikuwa anapigana.
Sasa unaona hapa? Ndio huyo. Akaanguka. So vile alianguka nikamweka hapa. Hata unaweza ona? Nikamweka hapa. Acha nikuonyeshe. Na vile inataka kuhang. Nikamweka hapa. I think nimefika mwisho. So nikamweka hapa.
Na
Unaona? Alikuwa amelala hapa chini. So hata nikajaribu venye nitaweza. Si unaona? Ikakuwa like aliongea lakini akaanza kusema anaumwa na huku. Wakati nilienda kumpeleka achukue gari, akaniambia nimruhusu tu alale. Si ndio maana umefika hapa at least umsaidie.
Na anakula.
Nilikuwa nimembaia vitu fulani na amekula already.
Na sasa ako na nguvu. Anaweza tembea ama. Juu naweza taka niende naye kwa kanisa.
Labda tumwangalie.
Tuone kama tunaweza enda naye kwa kanisa niende nimuombee.
Yes.
Sababu wakati nilipokuwa namuombea niliona kuna vitu ziko ndani yake.
Yes.
Na tukawa ilikuwa amefika late. Na usiku ikawa umeenda sana, nikamwambia kwa sababu ni mtu alikuwa amechoka, niona kwangu ni mbali.
Yes.
Sasa nikaona kwamba kwanza nimuombee na kwanza apate amani, juu hakuwa na amani kabisa.
True.
Aende atulie.
Atulie.
Ikiwezekana nilikuwa nimemwambia siku mbili. Tuende kufunja hizo mauchawi, kuna mapitu nasikia amefungwa huku.
Yes.
Na hata mimi nilisiona nikaona zikiwasha ndani yake.
Okay.
Sasa ndio maana nilikuwa nimemfuatilia na simu, nilikuwa nataka nimfungue kabisa, maana huyu ni mtumishi wa Mungu. Na alikuwa amenielezea mbali zako.
Na nikasema na wewe wakati nimekupigia simu, nimepiga simu yako ukachukua. Ukaniambia ni Senior Dave.
Yes.
Sasa nikajua huyo ni yule Senior Dave ambaye niliambiwa. Hata mimi nilikuwa nafikiria wewe ni CID.
Oh, mimi nakuanga mtu wa media.
Oh, hata nilikuwa nimemuulizia kama Senior Dave ni CID.
Lakini niko na plan ya kusomea uCID.
Ah, Mungu atakufanikisha.
Yes.
Hiyo kazi unaiweza kabisa. Unaiweza kabisa.
Ni kweli.
Yeah.
Shukran.
Hata naweza kusupport usomee huo CID.
Naweza furahia sana.
Unaweza, unakaa hivyo. Yeah.
Asante sana.
Yeah.
At least naweza omba kwanza hata uombee hii ofisi yangu. Mimi nasemanga pastor akikuja aache maombi hapa kwa sababu huyu shetani lazima tumshinde.
Tumshinde.
Kwa nguvu la Yesu Kristo.
Amina.
Yes.
Na Mungu atakupenda na Mungu atakubariki.
Shukrani.
Maandiko yanasema kwamba heri wamtumainia Bwana. Hao wanakaa kama mlima Yerusalemu, wanakaa kama Yerusalemu ambayo imezingirwa na milima yote. Hata ni vizuri tusome katika kitabu cha Zaburi 125. Na pia nilisikia wewe ni mtu ambaye ukiangalia ndani yako ni kama unamcha Mungu zaidi.
Yes.
Uko na roho wa Mungu ako ndani yako. Na Mungu anaweza kukuinua na kupeleka kiwango kingine ukikaa ndani yake. Na sababu na nikiangalia ile kazi ambayo umekuwa ukifanya, kwa sababu kuanzia jana nilianza kuangalia kazi zenu. Ndoro aliniambia na ninaona mnafanya kazi mzuri. Na Mungu atawapeleka mbali.
Asante.
Kitabu cha Zaburi 125 nasema hivi, wamtumainia Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatingizika, wakaa milele. Kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake tangu sasa hata milele. Hivyo ndivyo Mungu atakuzingira kuanzia siku ya leo. Hakuna chochote ambacho kitakutingizisha, maana Mungu amekusimamisha katika Nairobi hii ili uweze kuinua watu wake, ili uweze kuokoa watu wake. Na ninaamini kwamba tukifanya maombi mahali hapa, utaenda kuona nguvu za Mungu. Na kama kuna mambo imekuwa ikikusumbua, yote itaenda ikiondoka. Mungu atakupatia breakthrough, utafikia wengi na atakupatia nguvu. Maana najua kwamba hiyo kazi niliona kwa simu kuanzia jana, ni kazi ambayo ni kazi ya maana zaidi ya kuweza kuokoa village. Na hiyo ndio kazi umeitiwa.
Ni kweli.
So nimeshukuru sana Mr. Dave, tutaongea sana sababu nasikia moyo wangu unatamani, uko na kiu ya kuona Bwana Ndolo.
Ni kweli.
Sababu nataka kumtunza, niliambia watu, niliambia bibi yangu huyo ni is my son. Na huyu ndiye last. Niko na wengi washirika lakini nataka huyu akuwe wangu, nimfuatilie, nimlelee ili aweze kukua kabisa.
Ni kweli.
Yeah, so tunaweza kusimama.
Mzuri.
Asante sana.
Na shukrani.
Wacha tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu uliye hai, uliyeumba nchi na mbingu na vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana, tunachukua dakika hii na saa hii kwa ajili ya neema hii ambayo umenipatia kuwa katika hii studio ya Bwana Senior Dave, naiweka mikononi mwako. Maandiko inasema katika kitabu cha Mithali, mkabidhi Bwana kazi yako ili mawazo yako ithibitike. Angalia Bwana Senior Dave amekabidhi kazi yake mikononi mwako na amenialika katika mahali hapa kwa ajili ya kuombea hii studio yake. Sasa Bwana mabwana, kuanzia siku ya leo tumesoma maandiko tukasikia wanaokutumaini ni kama mlima Yerusalemu, ni kama Yerusalemu ambayo imezingirwa na milima kila upande. Ni unatuambia kwamba maridima hawatatingizikwa. Ninasema huyu mtumishi wako hakuna kitu ambacho kitamsindisha, hata maadui zake hawatamuweza, maana kuanzia saa hii ninamprotect na damu ya Yesu, na hii studio my Redeemer, my Father, ninaitakaza kuanzia leo, ikatakazike right now. Damu ya Yesu itakaze, damu ya Yesu itakaze ile kazi njema imekuwa ikifanyika mahali hapa. Mungu wa majeshi, ukamwongezee, ukampatie thawabu, ukaweze kumwinua kiwango ende kiwango kingine. Na huyo mtumishi wako Ndolo ambao nimefuatilia, nimetoka mbali nikimfuatilia, namkabidhi kifuani mwako mwa neema, mahali ambapo amelala. Mungu wa majeshi, naachilia mkono wako, naachilia damu ya Yesu ikatiririke juu yake, na hizo vifungo vimemfunga, ninaanza kumfungua mahali alipo Jehova. Ninavunja nguvu za wachawi, ninavunja ngome za waganga, ninateketeza na moto, na kuanzia saa hii ninasema nguvu za wachawi zikakuwe powerless right now in the mighty name of Jesus. I destroy, ninavunja, ninaharibu, na kuanzia saa hii katika Bwana mfalme, nawatangazia ushindi, nawatangazia kuenea, nawatangazia kupanuka, nawatangazia kuinuliwa, na ni katika jina kuu la Yesu twaomba tukiamini. Sema amina.
Amen.
Amina.
Asante sana.
May God bless you.
Same to you.
Mungu akubariki.
Nawe pia.
Naweza muona?
Tunaweza muona.
Asante sana.
Simu yake nikupatie.
Unaweza nipatia simu yake?
Okay.
Niweze kumpepea.
Sawa, asante sana.
Thank you.
Okay, director, unaweza toa kamera twende. Acha nikusaidie kidogo.
Oh, itwe.
Twende tu tumuone.
Eh.
Yes. Asante. Yes. So, nilikuwa nimemweka hapa hivi.
Oh, ako huku.
Yes, nilikuwa nimemweka hapa.
Yeah. Aha.
And I think
Wow.
sijui hakuna stima huko.
Aha.
Lakini director, sijui kama utatumia simu yangu hapa. Si unamuona hapa?
Ah, namuona. Wow.
Alikuwa ameketi hapa, alisema hataenda nyumbani. Mr. Doro.
Mr. Doro.
Pastor yuko hapa.
Doro. Huyu anataka kufunguliwa. Sijui utanisaidia na hiyo mfuko yangu kuna mafuta.
Yes.
Anataka afunguliwe.
Okay.
Unaweza tumani kuje ndio tumpake kwa sababu ukiangalia amefinyiliwa. Kuna nguvu za giza zimemfinyilia.
Yes.
Yeah.
Okay.
Utanisaidia ikuje?
Nini?
Kuna mfuko nimeacha hapa kwako.
Oh, kwa pale kwa nini? Okay.
Ukuje na hiyo mafuta. Kuna mafuta iko hapo ndani.
Sawa sawa.
Mr. Doro?
Hey.
Ni apostle. Doro. Anza kuhangaika mwanaume. Hizi unapoangalia ni nguvu za giza. So lazima tumfungue aweze kuwa huru. Baba, nasema ni asante, achilia uwepo wako, achilia neema yako njia wako, tunaenda kumfungua. Twafunja madhabahu, twafunja nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo. Kila malona, kila madhabahu yaanze kuvunjika right now. Nishikie Biblia, nishikie, yaanze kuvunjika, yaanze kuvunjika. Huyu anahitaji kitu inaitwa anointing oil. Anointing oil inavunjanga nguvu za giza, maana ukiangalia ni nguvu za uchawi. Nishikie hii, hata wewe mtumishi wa Mungu.
Okay.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai, tunasema ni asante. Ninakuja kufungua huyu mzee, huyu kijana Doro, nafungua baba kutokana na nguvu za giza waliomshika mawazo yake. Ninakuja kubomoa letina, inabomoa letina, inabomoa letina, inasalamatisha letina, inamwitishia nguvu, inamwitishia power, inamwitishia power, inamwitishia power, inamwitishia power, inabomoa maroho yote machafu, inabomoa maroho ya giza, inang'oa maroho ya giza, inabomoa letina, inasalamatisha. Anza kuamka, anza kuamka, anza kutoka ndani yake, anza kuanguka ndani yake. Haya, pigilita, haya, chukua mizigo, chukua mizigo mwanaume, chukua mizigo, chukua mizigo, chukua mizigo, enda kuzimu saa hii, chukua mizigo, chukua mizigo yako, chukua mizigo yako, chukua right now, chukua right now, chukua right now, chukua right now. Anza kuongoka, anza kuongoka. Haya, hiyo makamba nakata, mara ya kwanza nakata, 1 2 3, sha. Mara ya pili kata, 1 2 3, sha. Mara ya tatu kata tena, 1 2 3. Haya, nataka nikate na upanga wa moto, upanga wa Daudi ndio natumia sasa. 1 2 3, the name of Jesus. Haya, mara ya pili, mara ya pili, achilia, achilia, mara ya pili. 1 2 3, the name of Jesus. Ah, simama mwanaume, simama. Simamishe. Saidia kusimama. Simama. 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 Simama hapo.
Hapo sawa.
Baba, katika jina la Yesu nafungua. Nafungua. Nafungua roho na mwili. In the name of Jesus. Nang'oa makaba. Nang'oa makaba. Nang'oa makaba. Nang'oa makaba. Mara ya kwanza napitisha nguvu. Mara ya pili nguvu. Mara ya tatu in the name of Jesus. Toka ndani yake. Toka ndani yake. Mwachilie. Mwachilie mwanaume. Achilie mwanaume. Kuna vitu ziko ndani yake. Kuna vitu ziko huku sasa. Sikio zinafanya kazi. Kuna nguvu za giza. So hii nataka ipelekwe madhabahuni.
Yes. So pastor, umesema tufanyaje?
Tumpeleke madhabahuni.
Okay.
Huyu apelekwe madhabahuni sasa hii. Tumpeleke madhabahu.
Ataamuka?
Ataamka.
Sawa.
Ako na nguvu kidogo. Simama.
Kalia, kalia, kalia. Mfuko ni yako hii. Acha
Nilete hiyo mfuko. Ita mtu akusaidie. Anaenda madhabahuni.
Simama. Tumpeleke madhabahuni tuvunje hizo nguvu kabisa.
Ama
Simama, simama Mr. Doro. Simama. Simama kama mwanaume, usiwe kushindwa na giza. Wacha kushindwa na mchawi. Silikupatia nguvu. Twende sasa. Tupitie hapa. Wacha ni twende pole pole, mpeleke pole pole. Mpeleke pole pole senior.
Sawa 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 sawa.
Pole pole tu. Pole pole, pole pole. Viatu zake kama umebeba. Aende pole pole. Pole pole.
Mambo itakuwa sawa.
Ndoro.
Kidogo tu.
Utaketi wapi?
Kidogo tu.
Sawa. Simama tutulia tulia.
Tunaweza ingia.
Tunaweza ingia eh?
Yes.
Aingia hapa ndani.
Acha ingia hapa ndani.
Sawa sawa asante.
Okay.
Ingia hapa Mr. Doro. Ingia hapo, mshikilie, mshikilie pande hiyo.
Ndio nataka.
Pole pole, pole pole, pole pole. Inua mkono tu pole pole.
Yes.
Sawa, namna hiyo. Shikilia.
Acha nijaribu kuirudisha rudisha.
Nitishe hivi. Kuna mfuko wangu nimewacha hapo.
Oh, pale pale.
Ndani utanichukulia.
Okay.
Yuko na nguo yangu, kuna kanjo yangu hapo ndani.
Sawa, kidogo. Acha nikuweke hizi ndio uongeage naye hapo kwa
Sawa sawa, acha nimuongeleshe. Mr. Doro. Ni Apostle Joshua. Naendeleaje?
Poa.
Aha. Nimekuona sasa uko poa. Ni nini kiliendelea?
Nilikuwa na sijui
Kulienda aje?
ilikuwa ni usiku.
Aha.
Nakumbuka tulikuwa tunaongea na Dave.
Aha.
I think sijui ilikuwa saa ngapi, lakini
Aha.
huyu babu akakuja kusema nimpe pesa yake.
Aha. Babu ni mgani huyu?
Sasa hata sielewi vile nilienda kutoka.
Aha. Watu, hebu nikuweke hii. Aha.
Hata sielewi kutoka hapo. I think niliachia mimi nikienda, sijui kuliendaje.
Aha. Sasa unasikiaje? Unasikiaje?
Kwa sawa na nguvu tu.
Utapata nguvu. Nimesema twende madhabahuni. Ndio twende tukavunja vunja hizo vitu. Tuze makanda iko kwa mwili. Kuna makanda iko ndani yako. Ndio twende tukakate ndio hiyo lineage ya waganga. Uweze kukatana nayo. Sababu ukiwa na vitu zao watakusumbua. Unapokuwa na vitu zao lazima wakusumbue. So tutaenda madhabahuni na niko na imani utaenda kupone, maana Mungu anaenda kukukomboa. Sijali, vumilia, wewe ni mwanaume, si mtu wa kutishiwa na waganga. Pokea nguvu kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna nguvu ambazo zinaenda kutendeka ndani yako kuanzia leo na hawatakushinda. Maandiko inasema watapikana na wewe na hawatakushinda. Na pia maandiko inasema watakuja kwa njia moja, lakini watakimbia mbele zako na njia saba. Wataanza kukimbia. Nimetangazia sasa, kila kitu kwa ndani yako ianze kukimbia, uchungu uanze kukimbia. Kila uchungu kwa ndani yako ianze kukimbia. Anza kukimbia sasa. Tulia hapo, usilie. Usilie, Mungu anakupenda.
Amenisumbua.
Usijali, usilie, usilie. Mungu anakupenda, usilie. Usilie, Mungu anakupenda.
Amenisumbua.
Pole sana, pole. Usilie. Usilie, Mr. Doro. Usilie. Mungu yuko pamoja nawe. Mungu yuko pamoja nawe na anakupenda sana. Nilikwambia umefika katika mikono iliyo mizuri. Kwa Mungu hapo ndio baraka ziko, ndio uponyaji iko, ndio neema iko.
Asante.
Usilie, usilie tena. Nilikwambia usilie tena. Najua umepitia machungu lakini usilie tena. Usilie tena. Na uingie kwa maombi sana kwa sababu najua umewakataa. Lazima wakukimbize. Lazima wakufuatilie. So utaingia kwa maombi, utakaa kwa maombi na nitakuombea kabisa.
Umeanza kusikia aje? Mwepesi, mwepesi. Kidogo. Wacha tuende kwa madhabahu.
Pastor, mfuko yako umesema iko wapi?
Yes.
Sioni.
Kwa studio ndani hapa kwa kiti yako.
Sio hii.
Kuna ingine. Kuna ingine iko na nguo.
Sawa.
Kuna ingine nakaa leather hivi. Wacha kulia. Wacha kulia mwanaume. Jipe moto, jipe nguvu.
Nataka maji.
Unataka maji? Wacha senior Dave akuje tumtumie maji.
Nataka maji.
Unataka maji? Umekula nini?
Bado.
Bado. Kunywa maji.
Potato, potato, tomato, tomato. You're on your hit music station right here with CJ. Yo, masaa zimekimbia wapi, man? This is literally the last of the minutes of the day you and I get to spend together. Well, I'm going to open my phone lines for whoever wants
Ngojea tu Mr. Dave akuja kupatia maji.
Pastor na amesweat sana.
Si amesweti sana. Sijui.
Jamani, dirisha uta.
Tutafungua kidogo. Tunaona amesweti sana. Kidogo hivi tu. Unajua ni hizo nguvu za uchawi ziko ndani yake ndio zinafanya kazi. Sasa zikiwa zimemkamata hivyo kwa nini ngumu sana. Bado atapona. Hizo nguvu za kiuchawi ndio zimemkamata. Lolo. Wacha uletewe maji uweze kunywa maji. Tuko wapi? Na leo tuko wapi?
Sio yule kijana pale.
Kijana mgani?
Mtume maji ya kunywa. Mtume maji ya kunywa.
Oh. Anaitwa nani?
Simjui.
Umjui? Unaweza ita kijana huyu ako hapa ng'ambo?
Nataka maji. Nataka maji.
Upatieni maji, anataka maji. Mr. Senior. Huyu Mr. Dollar anataka maji.
Oh, anataka maji.
Anaitisha maji ya kunywa.
Oh, maji iko.
Mpatie kunywa.
Sawa. Pastor.
Yes.
Si utanieleza kwenye kanisa yako iko?
Nitakuonesha mahali utaenda.
Okay. Umemaliza na simu yako? Umebuy tripod? Umebeba? Acha nikuja na ka tripod hapa. Pastor, hata unaweza muombeanga hapa. Uone kama atasaidika.
Ndamuombea kabisa.
Na vitu nafanya fanya hapa watu.
Unasikiaje? Unasikiaje?
Sio kunywa maji tu.
Utapata uponyaji, usijali. Shetani hawezi akashinda nguvu za Mungu, maana maandiko imeandikwa, watakuja na njia moja, watakimbia mbele zako na njia saba. Na usikunywe mingi, ni kiasi kiasi tu, Mr. Dollar.
Asante.
Sawa. Vumilia tu, utapata nguvu. Shetani ameshindwa, alishindwa tangu kitambo. So utapata nguvu na Mungu atakusaidia. So tangu tuachane na wewe nimekuwa nikikupigia simu sikuoni, hata hiyo simu yako ndio nimepewa na Senior Dave, na ameniambia watu wamekupigia sana, iko na missed call mingi zaidi.
Yes, mkubwa.
Yes.
Kirenda njũrage ngari wathiĩ na.
Niambie.